Kindakindaki. Simba sasa hivi imeajiri wachezaji wapya kama sita hivi kama sikosei, ingizo hili dirisha dogo la usajili, lakini pia imeachana na wachezaji kama sita watano, kitu kama hiko. Lakini manunguniko mengi ya wanasimba ni kwa Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, ndio wanazungumza sana kwamba at least wangewacha mmoja wapo ili tuone kama wao washambuliaji ambao wameingia huko wataingia katika mfumo au watakuwa kama wengine ambao wamepita hawajaingia katika mfumo. Kwako unapokeaje maneno hayo ya maoni ya mashabiki wanachama wenzako wa Simba?
Siku zote kwenye mengi kuna mengi na kila mmoja na maoni yake. Haiwezekani sehemu ambapo wako tu 100,000 au 50,000 mawazo yalingane. Lakini mwisho wa siku kote tutafakari mawazo yetu, lakini tuwaheshimu wenye taaluma yao waliofanyaje, waliosomea. Si ndio? Ninachoamini sasa hivi Simba kwenye technical bench mwenye maamuzi makubwa ni Master General Benchika. Na wakati tunatoka Mapinduzi Cup, nafikiri Mashishi TV mlikuwa mashahidi wakati mnafanya press na mwalimu. Mwalimu alisema anahitaji kupata masteka wawili. Sawa? Kwa hiyo kama mwalimu amepewa masteka wawili, wanakuja watu wengine na mawazo yao wanasema Baleke angebaki, Phiri angebaki. Wao kwa mtazamo wao nani alihitaji kutoka? Wao mtazamo wao wakiona mtu mwingine, mwalimu kaona wale alioondoa ndio mtazamo wake. Sio umeelewa vizuri? Lakini pia sisi mashabiki lazima tujue kucheza pati yetu katika ushabiki. Tubaki kwenye sehemu yetu ya kushangilia, kuna vitu vingine tuachane navyo. Hawa wanaolalamika kwa nini Baleke kaachwa, nyinyi ndio mlikuwa mnafanyia interview Mashishi TV. Hawa ndio walikuwa wanasema kwa nini Baleke anakosa magoli. Wao ndivyo sivyo, ndivyo sivyo? Au unadanganya? Mpira mimi siku zote nasema umeingiliwa huu na watu ambao si wa mpira. Sasa hivi wenzangu na mimi kutoka Mbagala Kimbangulile kwetu kule wamekuwa mashabiki wa mpira, wachambuzi wa mpira. Lakini kiukweli ifike mahala tuwaheshimu wenye taaluma ya mpira. Wanapokwenda kuamua, sisi kazi yetu ni kwenda kufanyaje? Kushangilia. Sisi ndio tuko tunalalamika masweka wa Simba hawafungi. Technical bench linakwenda kufanya mabadiliko. Hawa wanatoka, hawa wanaingia. Kwa nini wanaondoa wote? Simba sio sehemu ya kusubiria. Simba ni sehemu ambapo kila mmoja akija anatakiwa kufanya kazi, Simba apate nini? Matokeo. Kama mwalimu anamuona huyu hafai, sio wale tu. Hata kama kuna wengine mwalimu anaona hafai, aondoe hata kesho ikiwezekana. Sisi tunahitaji kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tutafikaje kama masweka hawafungi? Lakini kwa jambo la kufurahisha, kwa kuonyesha ukubwa wa Simba, Moses Phiri amepelekwa kwa mkopo. Baleke mkataba wake wa kumnunua ulikuwa umefanyaje? Umeisha. Hivi leo ameondoka Baleke, ana goli 7, watu wanasema kwa nini kaondoka. Wanamjadili mtu aliyoletwa kwenye mechi 16, amefunga goli 14, ameassist 5. Unajadili nini? Kikubwa ni kumwombea tu aje kufanya kazi.
Sasa wanasema hivi, Umesikia Kisugu, wanakuambia hivi kwamba kila mchezaji ambaye hafanyi vizuri basi alipotoka sio kwamba ni mbovu, lakini mfumo labda au nchi itamkataa.
kucheza kidedea cha faida. Very nice. Hilo siwezi kupinga. Kwenye football kuna kitu kunaitwa kuadapt mazingira. Messi anatoka Barcelona anakuja PSG, miezi 8 hajafunga goli. Shevchenko anatoka AC Milan, mwaka mzima amefunga goli 4 tu Chelsea. This is football. Mpira ulivyo. Leo kuna striker alikuja nchi, alikuwa Dar es Salaam Africans, anaitwa Barinya kutoka Uganda. Kafunga goli 18 Uganda. Kaja Tanzania mpaka mwisho wa ligi hapa ana goli 3 sijui 4. Anatoka hapa anakwenda Kenya akafunga zaidi ya goli 12. This is football. Kuna mchezaji mmoja sipendelei sana kumtaja jina lake kwa sababu mimi lafizi za Kizalamu naweza nikatukana. Alikuwa na rasta kutoka Kenya. Naye alikuwa Mganda. Au wakati ule bado. Ametoka Kenya amefunga zaidi ya goli 18. Simba tukamchukua tukaamini striker huyu atakuja kucompete. Akaja hapa akatufunga goli 3 4, tukamwambia aende kwao. Nenda kaangalie CV za Mugaru. Anakuja Simba kule tulikomtoa. Kwa hiyo kikubwa Simba ni kwenda kuwaombea dua wachezaji wetu waweze kuadapt mazingira ili kuona timu inafanya vizuri. Kwa hiyo mimi kwangu usajili umefanywa mzuri, niwatakie heri wale ambao waliokuitumikia Simba. Naamini kwamba umefanya makubwa ndani ya Simba. Tunashukuru katika kile ambacho walichokifanya, na kikubwa kuendelea kuombea dua kule ambako wanakokwenda.
Unaungana na timu yako kindakindaki?
Mimi ni shabiki. Mimi ni shabiki. Kwanza mimi Mashishi TV nikwambieni, msitarajie wala kufikiria mbele ya mike Nyuma ya maiki, mbele ya kamera kuizungumzia vibaya Simba. Mungu bado hajanipa moyo na hatonipa. Na siku Mungu akiamua mimi kunipa kuizungumzia vibaya Simba, bora nichukue katika hii dunia. Siwezi ninachokipenda kwenda kukashifu mbele za watu.
Sugu, hata kama ukiona kuna tatizo sehemu.
Nitatafuta namna ya kupeleka tatizo kwa watu ambao wahusika, si kukaa na kukashifu mbele ya kamera. Ukimwona mtu anakaa mbele ya kamera anakwenda kukashifu anachokipenda, hana sababu ya kukipenda kile ambacho anachokikashifu. Hivi nani ameshatokea duniani akaenda kuambia polisi mimi mwanangu mwizi? Aliyakuwa anajua mwanawe anaiba, yupo? Wewe unaweza Mashishi TV kufanya hivi? Kwa nini ushamwona mwanao ameiba simu usiambie watu mwanangu mwizi huyu hapa, njoni mumkamate? Kwa nini? Lazima ufike mahala ukipende unachokipenda. Huwezi unachokikipenda kukitoa kashfa mbele za watu. Kwa hiyo mimi kwangu big up sana Simba Sports. Na niwaambie watu kupitia Mashishi TV, Simba Sports 2024 tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Mbili
24 mwaka huu tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika chini ya jemedali.
Jeuri kwa sababu ya mastreka wapi ambao wamekuja ndani ya
Masweka amecheza mechi 70, goli aliyofunga 45, assist 10, jumla 55. Wewe unataka nini? Winga mwanangu Kibu, kila kiti ya Kibu. Frank ba imo. Tunawewa pale Kigoma cha faida. Wataondoka bila kuaga. Sisi hao. Tunapokwenda 24 tuna mambo mengine, sio yale. Sisi ni klabu bora, tunatakiwa kuendeleza ubora wetu. Ubora tuliopata sisi kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya nini? Ya kimataifa. Na ndio maana tunakwenda kutengeneza full squad, full nondo. Kwanza wanaume wote waliosajiliwa futi 6 na nusu. Kona waruki wanaume anapangusa vile kama anampangusa nzika. Imo.
Kisugu na maliza maneno.
Unajua nikiangalia ile striker la Simba lile namfananisha na mtu mmoja alikuwa anaitwa Abedi Mziba Tekelo. Hiyo 83 84 hiyo. Yupo mpaka leo, nyinyi mnamjua Abedi Mziba eh? Yule alikuwa anaitwa jina la Tekelo. FRED Felix Minziro akichukua mbavu anamwambia kabisa weka hapa. Minziro akifanya chwa, Mziba akifanya hivi anageuza, ndio amba tunaoita Simba Sports. Masweko wamekamilika, wana nguvu za miguu, wanakwenda juu kupiga vichwa, wanajua kuficha mipira. Kikubwa tu dua na sala. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba watakuja na kitu kikubwa katika Simba.
Wamesajili pia wapinzani wenu Young.